Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mtu ni kwao bwana, mcheza kwao utunzwa. Wanasema ni nyumbani, ni nyumbani, hata kama hakupikwi chai. Kama unavyokumbuka Wanaume Family walishaimba kwamba nyumbani ni nyumbani na mrudi kwao si mwenda kwao sio mtoro. Naam, hayo yamekuja kudhihirika baada ya yule kiungo fundi Tanzania, kiungo ambaye anajua kuchezea mpira, kiungo ambaye kiukweli amekuwa blessed kwamba ndio kiungo pekee ambaye au mchezaji pekee katika historia ya Tanzania ambaye ana makombe ya ligi kuu ya Tanzania takribani matano kupitia timu mbili tofauti, kwani amewahi kuwa na kombe akiwa na Yanga kwa takribani misimu mitatu mfululizo. Pia amefanya hivyo hivyo akiwa na Simba takribani misimu miwili mfululizo. Naam, Haruna Niyonzima huyu sio mwingine, tunazungumzia Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli wamekuwa blessed viongozi, yani ni kiongoni mwa wachezaji ambao kiukweli wamebarikiwa na wana uwezo na wana skills za kufanya chochote. Alichoongea baada ya kusaini, sasa taarifa zilizotufikia ni kwamba Haruna Niyonzima tayari siku ya leo amesha saini Yanga, na alichokizungumza Haruna Niyonzima kwamba Yanga ni nyumbani na mwenda kwao si mtoro, kama tulivyoanza na kibwagizo chetu kwamba mwenda kwao sio mtoro. Anasema anashangaa watu kushangaa kwa nini yeye anarudi Yanga. Yanga ndiyo timu ambayo imempatia mafanikio na ameamua kurudi Yanga kwa sababu Yanga ni uwanja wake wa nyumbani na ana uwezo wa kucheza mpira. Hivyo anasema wale walio wajiandae wana Yanga kupokea mazuri kutoka kwake, na yeye ataichezea Yanga kwa moyo wote na sio kwa kubahatisha, na anaamini kabisa kwamba Yanga ni sehemu salama ya yeye kwenda kustaafu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba analinda kiwango chake, na ili ikiwezekana aje apate kazi nyingine akiwa pia na miamba hiyo ya Jangwani, kwani yeye ni mtu wa makombe. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.